Mtazamaji, vijana zaidi ya 10 wametoweka ama hawajulikani waliko mwezi huu wa Disemba pekee. Vijana hao wenye umri wa kati ya miaka 20 na miaka 35 walikamatwa katika siku tofauti na watu wasiojulikana ambao nia yao imesalia kuwa kitendawili. Na kama anavyotuarifu Serfine Achieng' Ouma, familia zao zinazidi kufadhaika zisijue waliko wapendwa wao.
Gideon Kibet mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton angekuwa nchini Israel leo kuendeleza masomo yake, safari ambayo ilikatizwa kufuatia kutekwa nyara kwake mnamo Disemba 24, muda mfupi baada ya kuzuru ofisi ya seneta wa Busia Okiya Omtatah. Kibet anayefahamika pia kama Kibet Bull ni mchoraji vibonzo ambaye inasemekana alishiriki kuchora picha ambazo zimetumika na wengi kuikosoa serikali. Alitekwa nyara siku mbili baada ya nduguye mdogo Roni Kiplagat ambaye ni mwalimu kutoweka.
Mi naomba watoto wangu warudi juu hawa ni tegemeo langu. Awarudi kabisa, wanifungulie, wanifungulie kabisa.
Billy Mwangi, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 24, pia alitekwa nyara akiwa katika pilkapilka zake mjini Embu mnamo tarehe 21 mwezi Disemba mwaka huu. Inasemekana kuwa Mwangi alifumaniwa na kundi la wanaume wanne waliomuingiza ndani ya gari lililoendeshwa kwa kasi. Wakaazi wa Embu walifanya maandamano wakidai kuachiliwa kwake mara moja. Wengine wanaodaiwa kutekwa nyara ni pamoja na Kalani Mwema, mfanyibiashara mwenye umri wa miaka 28, Justus Mutumwa, mwendesha teksi, na Martin Nzioka Mwao, mwendesha bodaboda mwenye umri wa miaka 35. Wote wanasemekana kutoweka tarehe 16 mwezi huu huko Mlolongo, kaunti ya Machakos.
Watoto wetu mahali wako watolewe tu, hata kama wamekufa. Sisi tunataka tu tupate mwili tu, tuone tu watoto wetu wako.
Baadhi ya visa hivi vikihusishwa na maafisa wa usalama.
When the government says that si hao wanashika watu, kwa nini watu ambao wanashikwa ni watu ambao wanaongelelea government, the way they are not implementing, venye wanatuoppress kwa hii country?
Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.